Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa majina naitwa Mwatumu Dau Haji, mbunge viti maalum mkoa huu wa Kusini Unguja. Kwa hiyo mimi mgeni wenu, mbunge wenu, mbunge mahiri, mbunge aliokuwa hana matata, analoambiwa anakubali saa yoyote, wakati wowote, labda awe hakupata nafasi au ametazwa au anaumwa au taarifa imenijia kama hivi sasa, lakini kwa hii toka juzi nimeiandaa na leo kasema anakuja katika shughuli hii. Kwa hiyo tushukuruni sana. Kwa hiyo tushukuru kutokana na mazingira yetu tulioyafanya hapa. Tumefanya usafi wa mazingira na ndio elimu inavyosema, uzazi nini, uchungu wa mwana au juai mzazi. Una elimu, mazingira na malezi. Kwa hiyo leo hapa tumekuja kwenye elimu, mazingira na malezi. Malezi yetu tumekwisha kwenda kuyaona watoto wetu ambao waliozaliwa tumekwenda kuwafariji na tumewaona. Mwenyezi Mungu awape hikima, Mwenyezi Mungu awape busara watoto wale, Mwenyezi Mungu awape wepesi na awape hatima njema, ajalie nusuratil hatima, awape mwisho mwema watoto wale, na akiweke kizazi chema ambacho kitokuja kutufikisha kule mbele, na waondokane na matatizo yaliyotujalia humu katika nchi yetu nzima. Maana haya ni matatizo yaliyotujalia nchi nzima ya ubakaji. Kwa kweli kitu hichi kinatuuma na tunasema kinatuuma sana. Si hapa mote tunazungumza mabungeni, baraza la uwakilishi, kila eneo, kila pembe tunalizungumzia suala la ubakaji. Suala la ubakaji si kitu kizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalie huu ubakaji upite kule bahari kuu isopita chombo, upite huko msitu mkuu usokatwa kuni. Mwenyezi Mungu atuwekee usafi, atusamehe makosa yetu, pengine kuna makosa tumeyafanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie, atusamehe makosa yetu, atughufurie madhambi yetu. Tuna mengi tunafanya, kwa hiyo atusamehe. Sisi sio wakamilifu, sisi ni wapungufu, na yeye ni mja wa kusamehe. Kwa hiyo aweze kutusamehe kwa kila hali na atughufurie madhambi yetu na atukubalie haya maombi yetu na hii kazi yetu tuliokuja kuifanya hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niko pamoja na nyie kwa hali na mali, si leo tu, hata siku nyingine nitapoitwa nije tufanye kazi kama hii, basi mimi nitakuja. Sio kama hii tu, kesho kutwa tunakuja elekea kwenu nyie. Naomba hata kama niko bungeni muniletee taarifa mapema, nijipange ili niweze kuondoka Dodoma nije Ilala na mimi. Ilala ni jimbo langu, lilikuwa lile kipindi huko cha nyuma. Mimi nilikuwa mjumbe wa halmashauri ya manispaa ya Ilala. Kwa hiyo mimi nilikuwa mjumbe pale, ni diwani nilikuwa pale. Ehe. Kwa hiyo siku hiyo nikija pale tutafarijika, tutafanya kazi pamoja, japo kutwa moja, kesha mimi mtanipa ruhusa nitarudi zangu bungeni. La, nipo hapa Unguja. Basi tutaungana na wenzangu, tutakuja zetu kwa furaha, amani, vicheko, vigeregere. Ya. Tuna Ingia Ilala. Ndugu zangu, mimi nakupendeni ghafla. Nimekupendeni ghafla, wala na nyinyi msiwe na wasiwasi na mie. Mie mnaponikuta mmesahau jina langu, basi kumbukeni tunye, kumbukeni kule pwani kuna chombo kinaitwa dau. Mama Dau Labeka. Basi mimi tayari nimefika. Huyu mama anaitwa nani vile? Msihangaike, msihangaike. Mama Dau Labeka. Naelekea tayari, tunafanya kazi pamoja.
Kushukuru kwa makaribisho yote ambayo tunaendelea kuyapokea, lakini kikubwa zaidi ambacho tunaweza kushukuru ni kwamba leo sisi tumefanya ibada. Kwa hiyo ni ibada kubwa ambayo tumefanya na tumefurahi. Nimshukuru sana Dokta Mganga Mkuu kwa kutukaribisha eneo hili. Sisi tunaendelea na utaratibu ambao wenyeji wetu wametupangia, na baada ya hapo tutaendelea na mengine, lakini kikubwa tukushukuru wewe kuja kuonana na wewe. Manake kama alivyosema mwenyekiti ni ghafla, lakini ukaja kutuona. Tumejisikia faraja kama wanailala kukutana na wewe. Lakini kubwa zaidi ni hii ibada ambayo tumefanya ya kuwatembelea wagonjwa na kufanya usafi. Kwa sitakuwa na mengi ya kuongea zaidi ya kushukuru, asanteni sana.
Na Dr. Rwanyumba Joram Rwegasira. Nashukuru sana ujio wa kamati ya wazazi wilaya ya Kusini pamoja na Ilala. Hii yote ni kuonesha umoja na kuonesha community involvement katika hospitali, kwa sababu ni jambo ambalo tunalipigania muda mwingi sana kwamba jamii na hospitali siwe ni kitu kimoja. Kwa ni jambo ambalo limetupa faraja sisi kama watumishi, na sisi kama watumishi wa hospitali ya wilaya tutajitahidi kufanya kazi kwa kuzingatia maadili na tutafanya kazi kwa kujituma, lakini mwisho wa siku tuweze kuendana na kasi ya serikali zote mbili, za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wetu hospitali tunawashukuru sana na tunawatakia kila la heri. Karibuni tena Kitogani. Asanteni sana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.